Angalau maji bwana, kama nakunguza wewe, mimi usio kaniunguza.
Ah, sasa moto sana.
Ukiniunguza kupiga bonge la kofi.
Wewe mwoga jamaa amekushika.
Wewe uweke kwa nguvu, usiweke kwa nguvu bwana.
Tulia basi bwana. Ah.
Wewe una mkono unaweka kwa una huruma bwana. Hiyo sehemu inauma hujui. Hiyo sehemu inauma.
Hata kama inasubiri sasa.
Mdogo mdogo hivyo hivyo.
Ama nyewe kwa kwani ya mtu gani?
Hivyo hivyo. Ah wewe.
Wewe subiri basi bwana.
Ah wewe tulia. Ah. Unaumiza bwana, sehemu inauma bwana.
Ngoja bwana, jikaze kama mtu wa kiume. Subiri wewe, acha uoga bwana.
Umiza bwana, je wewe tulia. Ah. Pana uma je hapo.
Subiri.
Ah, je. Ah. Je unaniumiza bwana je bwana. Toa bwana.
Wewe jamaa yeye wamekuumiza jue.
Ah wewe mdogo. Ah usi wewe.
Ndio.
Bwana je tulia basi kama hivyo hebu sika kama umeshinda mimi nitakanda mwenyewe.
Hebu basi. Subiri basi.
Una bwana afu je unajui nitakumwagia nitakunini je nitakutandika wewe afu tuone hapo unafanyaje. Je hebu acha ujinga wako.
Hebu ngoja basi.
Je ah. Basi acha.
Fresh eh?
Hapa hapa natosha basi.
Utulie sasa.
Basi haya natosha.
Ah. Dai.
Basi.
Sababu anakuwa fresh sasa. Na utulie. Sababu unapokuwa na wengi wewe.
Wajomba mimi nitatafuta tu wala jomba wale.
Fanya fresh sababu wewe una tabia kuzunguka. Sasa kwa bora utulize kwa hivyo. Unanyosha kwenye nani hapo.
Baadaye tutapaka naye mafuta ya nini yale? Salimia sio itwaje ile?
Ah. Kuna njia tena kwa.
Na usiku ndo utakata kwenye makaa. Ah, bwana mzee sasa hivi hayupo.
Na
Ameenda Kyela kule Mbeya. Lakini tunashukuru Mungu maisha tumeyazoea sasa hivi. Tunajituma tu tunashukuru Mungu tushazoea upweke huu.
Napata kama muda gani?
Ni muda.
Muda kidogo.
ni kweli.
Kisha kwenda mwanangu ndio hivyo maisha yake bishibishi hasa unajua tena kijijini huku.
Ni kweli.
Mungu anasukuma sukuma tu siku yani. Lakini bwana mimi nahisi kwamba ni maisha ya mjini tofauti unajua na kijijini. Tena sana tu. Unajua maisha ni ya hasa Dar es Salaam unajua. Unajua Dar es Salaam kidogo kuna maendeleo mazuri mazuri. Sasa kuna kupita magari yani watu wengi nini. Alafu unajua mimi na muda mrefu sana siona treni. Nina muda kijani ni muda mrefu. Nishawacha kwenye movie tu yani.
Sikiliza nani? Sikiliza je, nikwambie kitu. Unajua maisha ya Dar es Salaam mimi naweza kusema maisha hana tofauti na maisha ya Tanga. Sema kule tu kuna maendeleo. Na mzunguko wa pesa kule ndio upo. Lakini kuna watu wana maisha magumu kama sisi hujui. Na watu wanahangaika njaa kweli kweli kule. Kwa hiyo usidanganyike na hizi picha picha za kina video hizi za sio nini kwenye magazeti picha picha ukaona labda maisha ya Dar sio yako vipi. Hata tofauti na Tanga. Kule ni maendeleo tu ndio yametangulia. Lakini nizungumze kitu kimoja Abedi. Ni muda sasa hivi tangia umeenda kule Dar es Salaam kutafuta maisha.
Ni kweli.
Na umeenda kwa lengo la kupata kitu ama kufanikiwa katika maisha. Tukatujue tu malengo yako umefikia wapi. Maana sisi nao sisi hali yetu tunajua haijakaa vizuri.
Hajakaa sawa.
Kwa hiyo kama inawezekana labda kama umefanikiwa ndugu yetu, utupushi pushi angalau na sisi tujue tunafanyaje. Maana kidaa kule kuna maendeleo.
Da, ndugu zangu, maisha ya Dar ni magumu kuliko mnavyofikiria. Huo ndio ukweli. Mimi mwenyewe pia amenishinda. Ndio kwa maana nimeamua kurudi. Unajua kuna msemo unasema mkataa kwao ni mtumwa. No. Ukiona ukienda sehemu, ukifika hiyo sehemu channel haiko sawa. Ukienda sehemu, ukifika hiyo sehemu unakuta channel haiko sawa. Amua kubadilisha channel nyingine. No. Mimi kwa sasa hivi nimeamua kurudi nyumbani. Nimeamua kurudi nyumbani kwa sababu kuna sehemu nimejikita kwenye masuala ya madini huko Arusha. Unaona? Na pesa ninayo kidogo, ila tu kuna nusu ambayo naitafuta ili niongezee. Nikiipata hiyo nusu, naruka Arusha. Na kikubwa zaidi natafuta ushirikiano. Natafuta watu ambao wanaojituma, watu ambao wana hasira ya kufanikiwa kimaisha. Tushirikiane pamoja, twende huko Mirerani tukapige kazi. Kama nyinyi mpo tayari, tunaweza tukashirikiana na tukafanya mambo makubwa tu.
Ah, abidi bwana. Sasa abidi bwana sasa labda kama tunataka kuchimba sawa. Si nguvu zipo.
Na hapo sasa hapo kama anachozungumza leo je hapa.
Tutapiga hivyo hivyo na kama inawezekana.
Kuchimba sawa. Lakini swala la kwenda kushirikiana, mimi najua ushirikiano kwa sababu umesema una pesa kidogo, inaweza tukaongezee pesa kidogo tukafanya biashara. Sisi hela hatuna Abedi. Sasa labda kama swala la kwenda kuchimba utuchukue, tutakupa kampani ya kuchimba. Lakini swala la hela Abedi, hizi mifuko mitupu.
Hebu sikilizeni.
Sio kama sisi tunaenda kuchimba. Sawa? Sisi tunaenda kununua.
Ah.
Unaona? Sisi tunaenda kufanyaje? Kununua, sio kuchimba. Alafu labda niwape mbinu moja. Masuala ya hela, mbona mna hela nyie?
Iko wapi?
Mnataka hela ipi tena? Na nyi pesa mnazo.
Ziko wapi hizo pesa? Acha utani.
Najua mtanielewa, ila mtanielewa tu. Labda niwape mbinu. Hii nyumba si ya kwenu?
Urisi wetu tumeachiwa na mzee hapa.
Sasa mnaonaje muiuze hii nyumba ili mpate pesa twende Mirerani?
Abedi, mimi sikatai, lakini tukiuza hiyo Abedi, tukikule maisha yamebuma, tutaja kaa wapi huko? Maana ni bora angalau mseme kwamba tumeacha nyumba, tumeenda fanya biashara ya madini alafu tukirudi huku tunasema kukaa.
Kwa ndugu yangu, si nyumba tunakaa au nyumba ndio tunakula?
Sawa.
Sisi tunatafuta pesa ili tuishi. Kwani wangapi wana magari alafu wana nyumba? Wana pesa. Abedi, mwanangu na akili sana. Mimi nakwambia big up. Yaani ongea point ya msingi ile mbaya mimi nakwambia. Sasa ukikua mwanangu ni hela. Sio nyumba. Ndugu yangu mimi nakwambia. Jamaa ongea point ya msingi. Sisi tukiuza nyumba kwa tunapiga kazi. Yaani kwa tunakununua na kuuza. Si ndio hivyo? Hatuchimbi sisi. Si umeelewa? Na tuna mali kweli mimi nakwambia.
Hatuwezi kubuma. Sawa? Hatuwezi sisi tuna pesa. Sio kama tunachimba, tunanunua na tunanunua vitu ambavyo ni vizuri.
Unajua ni kweli.
Unaona? Na lengo langu sio kama tutaishia tu huku Mirerani. Mi lengo langu ni la kupasua South. Hilo ndo lengo langu. Nikishapiga huko Mirerani safari mbili tatu, nikifanikiwa hata pesa kidogo tu ambayo itanitosha, napasua South. Kwa sababu ukifika huko South unaweza kufanya kijikazi kidogo tu unafanikiwa.
Aha. Sasa hapo nimeelewa kidogo. Kwa hiyo kule tunaenda kutafuta njia kwenda South Africa.
Ndio maana yake.
Basi sawa, basi tuuze nyumba. Kwa sababu maisha South mimi najua. Jamani vipi hapa? Jamani vipi hapa? Hamjamuona Abedi hapa? Hata kama kupita pita tu hamja. Da, jamaa fulani kifufu kimefura hivi. Da. Kijamaa fulani kifupi fupi hivi kimefura hivi. Hamjakiona kabisa kikipita hapa? Abedi! Abedi!
Ah, Kiango. Kiango. Njooni bwana.
Ah! Naambia Abedi.
Safi vipi?
Wema.
Mambo yanaendaje?
Leo je?
Sawa, karibu karibu karibu.
Haya, mambo vipi?
Karibu jamani.
Bwana vipi?
Fresh fresh.
Karibu.
Poa poa, niaje?
Fresh niambie. Yes.
Poa kama kawaida.
Vipi tajiri?
Kwema kabisa mwanangu.
Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda.
Kwema.
Mhm.
Vipi lakini?
Shwari.
Shwari, mambo naenda.
Karibu karibu.
Fresh fresh.
Karibuni bwana.
Asante sana.
Karibu kae mwana.
Karibu karibu.
Asante sana.
Niambie bwana.
Bwana, mimi naona tusipoteze muda.
Ndio.
Kikubwa ni ile swala letu lile. Ujamaa ndio mnunuzi mwenyewe.
Ah, sasa karibu sana ndugu, karibu sana.
Asante sana bwana.
Ndio, karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Sasa bwana, kama alivyoongea ndugu yangu, tusipoteze muda. Ili eneo mimi nimelipenda kama mwenyeji wangu alivyonionyesha, nimekagua mipaka yote iko sawa. Kwa hiyo kama inawezekana, tukae chini tuangalie tunafanyaje.
Ah, kwa umecheki vizuri kabisa hiyo.
Eneo lote nimekagua na nimelipenda kabisa.
Maana pale kwenye hatua unaona pale kupiga hatua 6 pale. Ile pale ujue barabara kubwa ile ambayo itapitisha magari nini na nini.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hapa nyumba tatu nyumba nne ukivuka tu hapa. Hapa kuna barabara kwenda stendi kwa Mzee Gojo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo huu mji utakuja kunyanyuka, utakuwa mji mkubwa.
Okay.
Kwa hiyo usishangae shangae kwa hivi barabara vya makuti nini.
Biashara.
Sasa jamani, mimi naona tusipoteze muda. Kikubwa tuingie ndani, tufanye makubaliano.
Ndani kuna joto lakini kwa tusi malize tu hapa.
Usijali bwana, ndo siri yenyewe.
Ah, kimya kimya.
Kimya kimya.
Ah, hebu tuongee kimya kimya.
Karibu ndani bwana, karibu, karibu.
Ah, karibuni karibuni.
Asante, asante.
Ah, eh.